Na kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mwijaku. Mwijaku bwana ni fala sana. Mwijaku kwa mara nyingine tena anaonekana anamtetea sana Zuchu, anamtetea Zuchu na inavyoonekana ni kwamba hataki mtu yoyote acheze na Zuchu kwa sasa hivi. Huenda anatafuta nafasi kwa Zuchu awe msemaji wa Zuchu kwa sababu naona anatumia sasa hivi nguvu zake zote kumsapoti Zuchu kwa hali na mali. Huenda anataka kujichomeka pale awe chawa wa Zuchu kwa sababu hakuna chawa wa Zuchu, au sio? Ya wapo machawa Harmonize, Diamond Platnumz, sijui nani, lakini chawa wa Zuchu bado hajapatikana rasmi. Kwa Mwijaku huenda yuko anatafuta hiyo nafasi kuwa chawa wa Zuchu. Sasa mara ya kwanza ukiachilia mbali na hii tumekwisha kukuletea story kwamba mara ya kwanza aliweza kuposti hapa video ya performance ya Zuchu kwenye Sound City Award huko Nigeria, na kuja na kusema kwamba Zuchu, inawezekana ukawa na mapungufu katika mapenzi na au umefanya hovyo kumpenda mwanaume kama Mwambino, ila kwenye muziki tambua wewe ni namba moja kwa sasa, hakuna wa kukufikia tena. Niko napambana kuandika mswada sanamu lako lijengwe Zanzibar Forodhani. Umeniheshimisha Zuchu, namuona Rihanna ndani yako. Anasema achana na Mwambino, ufike mbali zaidi kaka. Nimesema DC kaka, nimesema mimi kama DC. So baada ya kusema hivyo, sasa hivi tena amepost hapa picha ya Diamond Platnumz na kuja tena kuandika caption nzito kwelikweli, yote ni ya kumtetea pia Zuchu. Yeye kitu ambacho Mwijaku anakitaka ni Diamond Platnumz aachane na Zuchu ili Zuchu awe huru na mziki wake. Yaani aachane na Zuchu kimapenzi, lakini aendelee kumshika mkono kama msanii wake, lakini wasiwe wapenzi, yani anataka mahusiano yavunjike. Sasa amekuja na kumposti Diamond na kusema kwamba kwa namna Zuchu anavyopambana iko haja ya Mwambino amwache afanye mziki binafsi, na tunakuonya usije mtia mimba na kuhakikishia tutagawana majengo ya serikali mimi na wewe. Hashtag free Zuchu. Do. Noma kweli. Huyo ni Mwijaku ameweza kuibuka na hayo mambo. Anasema kwamba Diamond Platnumz aachane na Zuchu na asije akamtia mimba ili Zuchu azidi kupambana na mziki wake. Akaja akasema wanaoungana na mimi, wanaounga mkono hoja yangu, tujuane hapa. Big yes or no? Ake anataka watu ambao wanaunga mkono hoja. Huyu akaja akasema kwani mimba akiipata inaingia kwako au inaingia kwa Zuchu? Anasema kwamba ili nijue na kuunga vipi mkono hapo. Mwingine akaja akasema safi sana, maana kuna issue zingine ni very personal. Mwingine akaja pia akasema kwamba uko wapi unywe Serengeti Light 20 hapo na kuja kukulipia. Kwa sababu kwamba basi hiyo mimba akupe wewe, maana sio kwa kumwandama huko aisee. Kwa sababu kwamba nakuunga mkono mzalie wewe Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba ninyi ndo wale mnaofanya mziki wa Watanzania kupotea na kutohitaji mafanikio ya mtu. Ukiona wasanii wanaenda worldwide roho zinawauma kweli yani. Mwingine pia akaja akasema kwamba wakati anampigania Zuchu alikuwa hana habari naye. Wakati anampigania Zuchu, yani Diamond Platnumz, kwamba kipindi anampigania Zuchu alikuwa hata huyu Mwijaku hana habari na Zuchu, alikuwa hana habari naye. Leo anaanza kujulikana, yule aliyempigania kufika hapo alipo amekuwa mbaya. Mzuri ni Mwijaku. Do. Huyu akaja akasema Mwijaku, mbona umemwandama sana mwamba? Anakulipa huyo, lakini msifie basi hata dakika moja. Wengine kwamba wengine atakupenda mchangamsha, wengine wanakupenda mchangamsha game DC. Umepoa, sijui maana gani. Kwa sababu kwamba unataka binti wa watu apotee. Mwingine akaja akasema kwamba ulisoma shule ukamaliza pesa za mzee wako tu bure. Akaja akasema kwani Zuchu mwenyewe jamani anasemaje? Kwa sababu tumejaribu kumtafuta kwa simu lakini simu yake ilikuwa ya moto. Akaja akasema kwamba anasoma Anasema hawezi imba bila Diamond Platnumz kumshikashika. Sasa sijui itakuwaje. Kwa sababu kwamba nimeanza kuamini sasa Mwijaku. Mwingine akaja akasema tatizo la kuzaliwa nje ya ndoa ndio linasumbua Mwijaku. Kwa sababu kwamba kama wewe ni over 18 years, tembelea page yangu. Kwa sababu kwamba Monde aendelee kupiga mashine, Mwijaku hanaga akili tu. Kwa sababu kwamba bora awe uwe mwigizaji bro, achana na haya mambo. Una kipaji cha uigizaji na utafika mbali sana mzee wa Silent Ocean. Kwa sababu kwamba Mwijaku bwana, sasa unaona wivu Mwambino akimtia mimba Zuchu, why? Why? Mwingine pia akaja akasema wewe endesha kagari kako ka sokoni, wacha njaa. Kwa sababu kwamba kwani yeye Zuchu ajui kama kuna sindano ya vijiti ili asijepata mimba, akibeba atakuwa ametaka mwenyewe. Kwa sababu kwamba akupe wewe basi hiyo mimba ili ufurahi. Mwingine akaja akasema ila si uko kwa kipindi nao DC, why unaandika haya? Mwingine pia akaja akasema imenibidi nicheke tu. Diamond, kwa heshima yangu naomba nisaidie kuni dinyia mke wa huyu Choko, labda atakuheshimu hata kidogo. So hapa anasema eti Diamond Platnumz atoke na mke wa Mwijaku. Labda Mwijaku atamheshimu hata kidogo. Labda Mwijaku atamheshimu hata kidogo kwa sababu Mwijaku amekosa heshima. Kwa sababu kwamba mbona unapenda sana kumshabikia mwanaume mwenzako? Mwingine akaja akasema haya, hoja yako sio mbaya, ila wewe umelipwa, sisi tuseme nini? Mwingine akaja akasema basi mwambie akutie mimba wewe. Kwa sababu kwamba wewe unamjua Simba atakudinya wewe. Kwa sababu kwamba au ulitaka wewe ushike hiyo mimba nini? Ni baadhi tu ya maoni ya watu wameweza kudondosha kwa Mwijaku. Weka comment yako hapo chini na sitapitana na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.